Mambo vipi? Unaambiwa katika kila nchi kuna lile jengo au sehemu ya kihistoria ambayo watu wengi au vizazi badala ya vizazi huenda hapo kwa ajili ya kujua historia au chanzo cha jamii yao. Na kama tunavyojua kwamba wasanii wa Bongo Movie wapo nchini Korea katika ziara maalum ya kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na movie pamoja na tamthilia kwa lengo la kufanya Bongo Movie iende mbali zaidi. So huko Korea bwana, kuna jengo la kihistoria ambalo wasanii wa Bongo Movie wamepata nafasi ya kupiga picha katika jengo hilo, nyuma ya jengo hilo ambapo mastaa wa Bongo Movie kwenye mji wa Seoul, eneo ambalo zimefanyika filamu kadhaa ambazo zilikuwa zinaelezea historia ya Korea ya Kusini. Mfano wa movie ambayo imefanyika hapo ni The Throne ambayo ilikuwa inaelezea hadithi ya Mfalme Yeongjo wa Joseon, ambapo mgogoro katika movie hiyo ulihusiana na mfalme huyo pamoja na mwanawe Prince Sado, ikielezea mzozo wa kifalme na mgogoro ndani ya familia ya kifalme. So wasanii wa Bongo Movie bwana wamepata nafasi kubwa sana ya kupata picha katika jengo hilo. Tuna imani kwamba badala ya wao kurudi watakuwa wamejifunza mengi zaidi kuhusiana na movie pamoja na tamthilia, na labda movie zetu hapa Bongo Movie zitakuwa zaidi kuelekea Netflix kama ambavyo wasanii kama Idris Sultan wanafanya vizuri kutuwakilisha katika Netflix. Hii hapa ni Lokoma's Updates hapa Lokoma TV. Fanya kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Lokoma TV, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu kama Lokoma TV. My name is Miss Teddy Patrick, mimi ndo unanipata hivyo pale katika Instagram account yangu. Till next time, bye bye.
Mr. Kim Jong-hyun, take charge of the
Sawa. Sorry, kwa hiyo ni Da Vinci lazima iwe.
후반 저기 녹음실이 있는 부시 녹음실이 있는 이제 그 믹싱실이거든요. 이게 ADR실이라고 합니다.
Hapa ni sehemu ambapo wanafanya
정확한 이제 합성, 배경 합성을 하거나 아니면은 엄청나게 카메라가 빨리 움직여야 할 때.
Mara nyingi wanatumia pale ambapo wanahitaji kamera imove kwa haraka sana, au kama wanataka ku.